Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linapenda kutoa taarifa kuhusiana na tukio la picha mjongeo zilizoonekana kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha mwanamke mmoja akimshambulia mtoto mdogo kwenye eneo la makazi. Vitendo hivyo havikubaliki, na kwa hali hiyo upelelezi wa awali ulifanyika kwa kushirikiana na idara ya ustawi wa jamii na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo Sabrina Shaban mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa Mbezi Mwisho, Ubungo, Dar es Salaam. Uchunguzi wa shauri hili unakamilishwa. Mtuhumiwa atafikishwa katika vyombo vingine vya sheria haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi kujiepusha na vitendo vya kihalifu vikiwemo vya ukatili, kwani hatua za kisheria zitaendelea kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa. Imetolewa na Muliro J. Muliro, SACP, Kamanda Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam, Oktoba 22 mwaka 2024.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatoka shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: